Ulipo ni Mandai TV. Karibu sana mtazamaji wetu na asante kwa kutuchagua kuwa sehemu pekee ambayo inaweza kukupa habari, taarifa kwa wakati stahiki. Karibu sana. Leo ni Jumatatu tarehe 31 mwezi wa Januari 2022, ikiwa ni Jumatatu ya mwisho na siku ya mwisho katika mwezi huu wa Januari kwa mwaka huu wa 2022. Jina langu mimi ni Billy Daima. Karibu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kujua vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Polepole aibua mjadala, kula urefu wa kamba. Aoji mawaziri wanapata wapi uhalali kuwataka wananchi waishi maisha uadilifu, asema wangetoka kuunga mkono kauli hiyo ya Rais Samia. Lakini wabunge CCM kusafisha njia uspika wa Dr. Tulia, huku Dun Haji, yani Juma Duni Haji, amrithi mikoba ya Maalim, ni kiongozi mkuu wa ACT akitokea kule visiwani Zanzibar, Duni Juma Haji, ambapo jana chama cha ACT Wazalendo kimemteua kurithi mikoba hiyo. Lakini shahidi muhimu kuhojiwa siku ya tatu kesho, kesi ya Mbowe. Ipo habari pia nasema daraja la Tanzanite kuanza rasmi kazi kesho. Lakini M-Pesa yatenga shilingi bilioni 14 kulipa gawio, linaandika hivyo, na habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Madai ya kuwapo radi ya kutengenezwa yapingwa, habari hiyo nayo ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Familia zaidi zalia watoto kupotea mikononi mwa polisi. Katika gazeti hili la Mwananchi hakikisha unapata nakala yako ili uendelee kuzipata habari hizo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe, nalo linaandika Nipashe mwanga wa jamii. Duni ni Juma Duni Haji huyu, dhamana kubwa kwangu ni baada ya kurithi mikoba ya Maalim Seif ACT Wazalendo, anika atakayoanza nayo. Ukurasa wa pili utaendelea na habari hiyo. Lakini daraja la Selander rasmi kesho bila ya kutozwa malipo. Mwanafunzi anusurika ndoa kwa mahari ya ng'ombe 14. Ni gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Ipo habari pia inasema kwanza yatoa sababu kupaa chanjo COVID-19. Mwanza yatoa sababu kupaa chanjo COVID-19. Ukurasa ule wa 18 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Viongozi Chadema walivyotumbuliwa, ukurasa wa 3 gazeti hili utapata habari hiyo. Lakini mchuano unajibu spika kitendawili, ukurasa wa 3 vile vile utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Wanasaikolojia wafunguka chanzo kasi matukio mauaji. Lakini katika habari zake za michezo linaandika Yanga moto huu hauzimiki, ukurasa ule wa 24. Lakini habari picha hapa utaona baadhi ya viongozi akiwemo waziri yule wa ujenzi na uchukuzi wakiwa wamepiga picha kwenye daraja lile la Selander, ama daraja maarufu sana jijini Dar es Salaam, daraja la Tanzanite ambalo kesho linaanza kazi rasmi. Na nikiliacha gazeti hili la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari yake kubwa ni Duni amrithi Maalim Seif ACT, ni Juma Haji Duni huyu. Lakini ipo habari pia inasema ni auawa akituhumiwa kutengeneza radi. Ukurasa ule wa 3 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Serikali yaitaka UHCR kufuata sera. Katika gazeti hili utapata habari hiyo. Ni tume ya madini yaagizwa kutafuta masoko. Tume ya madini yaagizwa kutafuta masoko. Kurasa ule wa 8 gazeti hili la Majira, habari hiyo nayo pia utaipata. Watu 51 wahukumiwa kifo DRC kwa mauaji. Ni Kongo kule, watu 51 wahukumiwa kifo. Wizara ya Kilimo yazindua upandaji zao la alizeti. Ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti hili nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Chama cha Mapinduzi lenyewe linaandika maagizo ya Dkt. Mpango kwa viongozi wa dini, awataka kukemea vitendo vya mauaji vinavyotokea maeneo mbalimbali nchini. Aliyasema hayo alipohudhuria kuweka wakfu askofu dayosisi ya West Tanganyika Kigoma. Lakini Msigwa, nchi haitaingia gizani, afafanua sababu za kutangaza mgao wa umeme. Ni habari ile ambayo waziri naye wa umeme aliposema kwamba nchi itapata mgao wa umeme katika siku 10 ikianziwa na Februari 1. Ipo habari pia nasema daraja jipya Selander, mambo safi. Nyingine ya habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Chanjo dozi 200,000 zatua visiwani Zanzibar. Lakini Rais Samia awateua wenye viti bodi TanTrade, TEAMA na TTCL. UVCCM kutangaza utalii wa ndani. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Uhuru na likamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika ongezeko la watu Ngorongoro bara ni kuanzia watu 8,000 mwaka 1959 hadi watu 110,000 mwaka huu, linalosababisha madhara makubwa kwa wakazi asilimia na uhifadhi. Kuongezeka kwa makazi holela yasiyoshabiana na mazingira yameongezeka kufikia kuzuia njia za asili za wanyama na yasipofaa kwa maisha ya binadamu. Habari hiyo imeandikwa vizuri kabisa kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, ifuatilie ukurasa ule wa pili. Lakini daraja la Tanzanite kuanza kutumika kesho, daraja maarufu sana, unaweza pia ukaliita daraja la Selander kule Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Lakini Masauni aitaka UNHCR kufuata sheria. Bashe atangaza siku kuu ya wakulima 88 kufanyika mwaka huu. Ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti Jamvi la Habari nalikamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika Mbarawa Samia anaweka historia, anaifungua nchi ujenzi wa miundombinu, daraja la Tanzanite kutumika rasmi kesho. ATCL yatakiwa kujipanga upya. Serikali yaahidi mazingira bora zaidi. Shirika la Posta kushughulikia malimbikizo madeni ya bilioni 28. Duni kumrithi Maalim Seif ni habari ile ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Kiongozi wa ACT Wazalendo Haji Juma Duni ambaye anarithi mikoba ya Maalim Seif. Kibano kwa watoto wa huduma za afya, Umi asema. Ukurasa wa 4 utajua kile alichokisema. ADC rushwa ikomeshwe Afrika. Katika gazeti hili la Tanzania Leo utapata habari hizo. Lakini Rais Samia mgeni rasmi tarehe 3 mpaka tarehe 5 siku ya sheria. Nabi ajivunia jeshi lake. Ukurasa ule wa 24 gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Tanzania Leo na likamata gazeti la Zanzibar Leo, lenyewe linaandika Othmani na Duni waibuka kidedea ACT Wazalendo, waahidi Kuimarisha demokrasia ndani na nje ya chama. Uhaba wa dawa hospitali Mnazi Mmoja wafafanuliwa. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4. Lakini kokota wahamishwa kuunga umeme kwa bei ya punguzo. Talibani yasisitiza jitihada za kuboresha elimu kwa wanawake. Ayubu apokea misaada ya watu wenye ulemavu kutoka Uturuki. Mjengo Mji Mkongwe kufanyiwa matengenezo. Majengo Mji Mkongwe kule visiwani Zanzibar kufanyiwa matengenezo. Nikiliacha gazeti hili la Zanzibar Leo, nalikamata gazeti la Mwana Spoti ambalo linaandika habari zake za michezo na burudani. Lenyewe likiandika Simba ubingwa, linahoji nasi tupo. Pablo apiga kijembe Yanga, Chama na Kagere waanza moto, Sam atoa povu kisa Haaland. Ni habari zile za kimichezo na tambo mbalimbali. Kumwembe ana jambo lake ndani, lakini Yanga bado kidogo tu. Yakuba aongeza mzuka, mziki wa Mayele wa mtikisa. Katika gazeti hili utapata habari hizo za kimichezo na burudani. Nimalize kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Ijumaa. Lenyewe linaandika Kiba alaza watu na viatu. Hivi ndivyo anavyochanga karata zake bila kelele, taratibu anachanga karata zake. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 2 na wa 5. Lakini sababu Diamond kukosa miraba, Rayvanny Paula mwisho wa reli Kigoma. Katika gazeti hili limeandika habari hiyo. Hamisa amrejesha Rick Ross kwenye himaya yake. Amemrejesha vipi? Hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti hili. Na mimi ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo Jumatatu Januari 31, 2022. Jina langu ni Billy Daima.